Ni bora mimi hata muongee.
Eh,
Oh, Deni. Oh, Deni. Sijui kama ah, na mwenyewe hapo uzuri tumemkuta. Kama jinsi unavyomuona. Hii ndo hali yake. Yupo bwana shemeji.
asante.
Ndio nyumbani kwa na Dennis. Ah. Shem.
Be.
Kwanza kabisa jisikie huru. Hapa ndo nyumbani kwa na Dennis. Umeona? Kwa hiyo Dennis kama jinsi unavyomuona hapa kalala. Na sio kwamba kalala tu, kwamba kalala. Yaani kalala hapo haongei, hatembei. Yaani tuseme kwamba hata huo mkono hawezi kuutoa pale hadi umtengeneze.
Kwa hata hospitali hamjampeleka.
Yaani Shem, na kama vile unarudia. Kwa sababu kule tumeshaenda, tumepambana sana. Tumeenda kule umepima, lakini ugonjwa wenyewe hata uonekani. Na so yaani tumepambana, yaani kuona imefikia tu hadi ya kalala hapa, juu tumepambana sana. Unaona?
Lakini shemu, hata kuniambia hamna.
Yaani shemeji, mimi nikahisi kabisa kwamba labda unafahamu.
Shemeji kweli? Ndio jambo la kunificha mimi kweli? Hata kuniambia hata simu.
Shemeji yangu wewe utanilaumu bure kwa sababu mimi nilikuwa najua moja kwa moja unatambua.
Hapana, mimi sifahamu chochote.
Pole sana. Kwa ndo ndugu yangu huyu bana yuko hapa. Umeona? Namhurumia sana. Najua yaani japo sijalala hapo lakini sijui tu maumivu anayoyapitia hapo. Na nimemisi sana ucheshi wake.
Kwani ilikuwaje mpaka kafikia hali hii?
Ah, yani shemeji tuseme kwamba ni kama kastori. Yaani unajua ni kama maajabu tu yani. Kwa sababu mimi huyu mtu nilikuwa naye pale kijiweni, tumetulia kabisa, anacheka, anatabasamu kila kitu. Lakini ghafla tu kama vile upepo wa kisusu umepita pap, hali ikabadilika. Kabadilika pale, anasema mara kichwa mara nini sikumuelewa, mara chini. Na mimi kama ndugu yake, kama mtu wake wa karibu, ikabidi nimbebelee nikamleta nyumbani. Tokeo siku hadi leo unavyomwona hapa hajawahi kuongea, toka ile siku hajawahi kuongea. Ni mtu wa kulala, tukitaka tunamgeuza tumweke hivi, tunafanyeje? Ndio hivyo shemeji yangu.
Maskini.
Lakini kwa ninavyosikia bwana Dennis wana mahusiano na binti fulani, huyo binti wanamgombania sana.
Mapenzi?
Ya kimapenzi, wanamgombania kimapenzi. Sasa ndio hiyo hali imempelekea, yani haya mapenzi wamemfanya hadi kuwa hapa ndugu yangu.
Huyo binti mwenyewe unamfahamu?
Ni binti wanamgombania binti fulani, simuelewi ni binti gani.
Hata huyo binti wewe umfahamu?
Ah, kiukweli shemeji, ningeona mfahamu ningekwambia tu. Simfahamu, yani sijui. Mimi mwenyewe nisikia juu juu tu sielewi. Na hivyo ndio vimemfanya hadi sasa hivi yuko hapa kalala. Ila sasa ninavyosikia kabisa, ninavyohisi, Derek amemloga.
Amelogwa?
Kalogwa. Oh, Shem. Shem. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Sijui ni jinsi gani unavyojisikia hapo ulipolala. Sijui ni kiasi gani unatamani uamke na uendelee kama jinsi ulivyokuwa. Cha kukuambia tu ni pole. Ila bado tunakupambania ndugu yangu. Lakini ondoa shaka, kama ni kijiwe chako na kisimamie inavyotakiwa. Na nyenyekea wateja wako na wajali wote kabisa wale wateja wako, na wengine nishaongezea sasa hivi. Kwa hiyo natamani sana uamke uje uone wateja wako. Yaani sasa hivi hadi nataka kucheka mwenyewe kwa sababu nimeshakuwa kama vile fala, yani kila nikija hapo najiongesha peke yangu. Naongea naongea, nikichoka narudi zangu. Deli, nimemisi uwepo wako bwana. Nimemisi ucheshi wako. Hebu naomba uamke bana. Kama naomba uamke bana. Mimi naumia ndugu yako, naumia, sio kama napenda unavyolala hapo bana. Ah. Hebu naomba usimame bana. Mimi nakuaga bana ndugu yangu. Acha nirudi kijiweni nikapambane, nikapambanie, nikakupambanie pia.
Kweli ndugu yangu.